Unataka raha ya kuishi kwenye utajiri na fedha.
Amen.
Kuna vile vitu ambavyo akili au dunia inatafsiri kama raha.
Amen.
Yaani watu wanaona ukioa mke ukapita kwenye dhiki, mke akachakaa chakaa, alafu pesa zikakutembelea.
Yes. Amen.
Yaani huyu mke anatakiwa akae nyumbani, akae nyumbani, aweke mambo ya nyumba sawasawa na watoto, alafu wewe utafute mwanafunzi wa chuo kikuu. Yaani akili dunia ndo inavyokuambia, yaani hizi hela huyu mke hawezi kula, huwezi kwenda naye bichi,
Amen.
kwa sababu ameshakuwa na makunyanzi kunyanzi nini kama mawingu hivi, anakuwa aeleweki. Sema amina.
Amina.
Umesahau kwamba kwenye ile dhiki ulikuwa unapita naye, na hiyo dhiki na we mwenyewe umechakaa vile vile.
Amina.
Hata Mwanahamisi anakuangalia tu, anaangalia pochi, lakini sura kwa kweli haujakaa sawa sawa, hata we mwenyewe umechakaa kama mke wako.
Amen.
Hapo ndo lile usemi ya kwamba apendwi mtu, zinapendwa nini?
Pesa.
Pesa. Ndio unakamilika pale. Sema sio mimi, sio mimi, na wewe unajijua.
Sio mimi. Hapo.
Unajua kuna watu ambao kama hawana hela ni wazima, wakipata hela wanakuwa na kichaa, yaani ni kichaa plus.
Amen. Amina. Amen.
Akipata pesa mke anakuwa mama watoto,
Amen.
alafu ana mtu anamuita, kuna neno moja hivi dunia linasema saa hizi. Yes, unajua mi mgeni sana. Kuna jina wanaita wanawake saa hizi, eh? Nini? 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 Sijasikia. Eh? Ah, sio baby. Pisikali. Asema kuna pisi moja, asema amina.
Amina.
Mama watoto yule apike pike makande nini vitu vile vya kuchemsha chemsha.
Amen.
Ila wakwenda kula zile samaki za baharini, zile zinaitwa nini? Zinakuwa kama wadudu wadudu, prawns nini? Wale seafood wale.
Amen.
Hao asema piskali ndo anaenda kula kule. Alafu anabaki anampiga tu picha. Unaona tu binti huyu anajiposti tu, ayeko anakula vitu na nini, ayeko kwenye hoteli, kumbe ni mumeo. Alafu yeye ndo kameramani sasa. Eko kwenye hoteli anampiga binti iko kitandani na anajigeuza na hivi na hivi na anakuja saa 4, saa 5.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Kachoka yuko hoi. Kumbe kachukuliwa kanyonywa damu na pesa nazo zimenyonywa vile vile.
Amen.
Mungu akusaidie, akomboe familia yako na kizazi chako.
Amen.
Kama una kichaa fulani ambacho kinakutesa na hakijaisha, hata Yesu kukupa pesa zake itakuwa ni ngumu.
Amen. Amina.
Kwa sababu Yesu hachochei uovu.
Amen.
Na Mungu ana macho ya kuona mbele kuliko wewe.
Amina.
Anajua kabisa ukiangukiwa na fungu ni nini kinaenda kutokea.
Amen.
Kwa hiyo anaweza kuchelewesha bado ili uendelee kukaa hapa kwanza ufunguliwe, hicho nacho ni kifungo cha aina yake.
Amen. Amen.
Roka juu, sema Yesu, niko tayari leo vifungo vyote vifunguke kabisa kwa damu ya nani?
Yesu, niko tayari vifungo vyote vifunguke kabisa Ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Sasa kwa bahati nzuri sana Wanangomeni mmebarikiwa.
Amina.
Mmebarikiwa kwa nini?
Amen.
Mambo mengi Yesu anayaibua hapa katikati yenu mkiwa mnayaona.
Yes.
Watu wanajigeuza, wachawi wasema tunajigeuza kuwa warembo ili tuchukue nyota za wanaume.
Amen. Amina.
Tunajigeuza kuwa warembo ili tuwasambaze virusi vya ukimwi.
Amen.
Si mnaona hapa?
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo huo ni ufunguo wa kwanza ambao Mungu anakupa.
Amen.
Kwamba ukipata pesa uelewe, usiende kutafuta tena nini? Pisikali.
Amen.
Kwa sababu nayo majini nayo yamejigeuza siku hizi kuwa piskari na wachawi.
Amina.
Wenyewe wanaosema hapa wanateka wanaume za watu, ukiwaangalia mbele hawana, nyuma hawana, ila anakuambia nikitaka kuingia kwenye kazi najigeuza kuwa mrembo.
Yes. Amen.
Sasa wewe unashikwa na maruerue, unafikiri umekutana na mrembo, kumbe ni shangazi yako kule, ana miaka yake 88 kama na nane hivi.
Amen.
Ameamua kuvaa maumbile ya binti na anakujua vitu vyako, anakuja vile vile jinsi ulivyo, si anakujua toka kijijini.
Amen. Yes.